Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji mahali popote mlipo. Taarifa tulizonazo hii leo, moja ya taarifa hizo ni kwamba shambulio la magaidi wa Halab kule Syria limefanyika kwa msaada wa Uturuki na Israel. Kadhalika tunazo taarifa kutoka majeshi ya Syria zinazosema kuwa magaidi waliovamia nchi hiyo wapatao 2000 tayari wamekushauliwa katika operesheni za kijeshi zinazoendelea huko kwa ushirika baina ya majeshi ya Syria na yale ya Russia. Lakini vile vile Iran imeeleza utayari wake wa kupeleka majeshi kule Syria endapo serikali ya Syria itapeleka ombi hilo. Na vile vile mshauri mkuu wa mambo ya siasa za nchi za nje wa Iran Ali Akbar Velayati hakufikiria kama Uturuki ingenasa katika mtego wa Marekani na Israel katika kuishambulia Syria kwa namna ambavyo Uturuki inavyofahamika katika historia ya Uislamu. Karibuni katika taarifa hizo na nyinginezo. Qusay Abdul Jabbar Ad-Dahak, mwakilishi wa kudumu wa Syria katika Umoja wa Mataifa, ameliambia Baraza la Usalama la umoja huo kwamba nchi yake imevamiwa na magenge ya kigaidi na kuna ushahidi wa kutosha unaoonyesha kwamba kuna mikono ya nje ya kieneo na kimataifa inayosaidia kuwawezesha magenge ya kigaidi ya kitakfir kufanya jinai zinazoendelea huko Syria. Duru mbalimbali zinasema kuwa mashambulizi ya hivi sasa ya kigaidi nchini Syria yasingewezekana bila ushiriki wa Uturuki na utawala wa Kizayuni, na imefanyika kufuatia mashambulio ya mara kwa mara ya anga ya Israel katika ardhi ya Syria. Siku ya Jumatano Novemba 27 wiki iliyopita, Syria ilikumbwa na wimbi jipya la mashambulizi ya magenge ya kigaidi ambayo yaliteka kwa kasi baadhi ya maeneo ya mkoa wa Halab, vikiwemo baadhi ya vituo muhimu. Uvamizi huo ulifanyika muda mchache tu baada ya utawala wa Kizayuni kulazimika kusimamisha vita na Hizbullah ya Lebanon kutokana na kipigo kikali ulichokipata kutoka kwa wanamvumbuko hao wa Kiislamu wa Lebanon. Toka nchi za Magharibi zilipoamua kuiangusha serikali ya Bashar al-Assad wa Syria na kumpelekea ujumbe wenye indhari kuwa asipoacha kuwa na uhusiano na Iran, utawala wake utapinduliwa, na ujumbe huo kupelekwa kwa Rais Bashar mnamo mwaka 2009 na aliyekuwa mtawala wa Saudia Mfalme Abdullah bin Abdul Aziz Al Saud. Marekani enzi za utawala wa Rais Barack Obama iliunda magenge ya kigaidi kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Uingereza, Ujerumani, utawala wa Kizayuni wa Israel na baadhi ya tawala za kinafiki za Kiarabu ili kumwondoa Bashar madarakani. Magenge ya kigaidi ya kitakfiri yaliyoundwa yalijitambulisha kwa utambulisho wa Kiislamu ili kuvutia hisia za Waislamu duniani, na Marekani kwa upande wake ikapeleka jeshi lake ambalo toka wakati huo limekalia sehemu ya ardhi ya nchi hiyo ya Kiislamu huku likipora mafuta mchana na usiku na kuwapeleka Marekani kila siku. Pamoja na mkusanyiko na nguvu kubwa na kupata usaidizi wa Marekani na Israel, makundi hayo yameshindwa kikamilifu kuiangusha serikali ya Syria. Picha unayotazama ni wanajeshi vamizi wa Marekani wanaokalia sehemu ya ardhi ya Syria kwa mabavu huku wakipora mafuta bila aibu mchana na usiku. Kasi ilionekana kwenye uvamizi wa magenge ya kigaidi nchini Syria iliyopelekea kutekwa baadhi ya maeneo ya mkoa wa Halab pekee ni ushahidi tosha kwamba magenge hayo ya ukufurishaji yamesaidiwa na madola ya kigeni. Vilevile kusadifiana mashambulizi hayo makubwa ya magenge ya kigaidi nchini Syria na kuanza kutekelezwa makubaliano ya kusimamisha vita baina ya Israeli na Lebanon ni ushahidi mwingine unaothibitisha kwamba magenge ya kigaidi ya Syria yanafanya jinai hizo kwa msaada kamili wa kambi za Kizayuni Kimarekani, na lengo lao hasa ni kutoa pigo kwa kambi ya mukawama iliyosimama imara kupambana na utawala wa Kizayuni wa Israel. Huku hayo yakiripotiwa, mkuu wa vikosi vya ulinzi vya Iran Meja Jenerali Mohammad Bagheri amefanya mazungumzo ya simu kwa nyakati tofauti na waziri mpya wa ulinzi wa Rusia Andrei Romovich pamoja na mkuu wa jeshi la Iraq Jenerali Yarallah na mkuu wa jeshi la Syria Jenerali Abdul Karim, na wote wametahadharisha kuhusu hatari ya mashambulizi mapya ya magenge ya kigaidi huko Syria na kusisitiza kuwa hiyo ni hatua ya awali ya njama mbaya ya madola ya kibeberu dhidi ya usalama wa ukanda huo Wa Mashariki ya Kati. Amesema kwenda sambamba uvamizi wa magaidi nchini Syria na kuanza utekelezaji wa makubaliano tete ya kusimamisha vita baina ya Israel na Lebanon ni ushahidi wa kuweko njama inayoendeshwa na kambi ya Marekani Israel kwa shabaha ya kuidhoofisha Syria na kila anayeunga mkono Palestine. Mwakilishi wa kudumu wa Syria katika Umoja wa Mataifa naye amelaani njama za Uturuki na Israel kwenye jinai hizo mpya za ugaidi na amesisitiza kuwa Damascus itaendelea kusimama kidete kulinda haki ya kujitawala ardhi nzima ya Syria. Wataalamu wanasema kuwa bila uungaji mkono wa Uturuki, Marekani na Israel, magaidi wasingeliweza kufanya jinai wanazofanya nchini Syria. Wakati huo huo, picha ya video zilizosambazwa na magaidi wa Tahriru Sham, yani Jabhatu Nusra, walipovamia na kuteka baadhi ya maeneo ya Halab huko Syria, zinaonyesha wazi kwamba magaidi hao hawafichi tena uungaji mkono wa Uturuki kwao, kiasi kwamba hata wamediriki kupandisha bendera za Uturuki kwenye nguzo za maeneo walioyateka. Zaidi ya hayo, mwakilishi wa Syria katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa anaamini kuwa utawala wa Kizayuni na Uturuki zimeapa magenge ya kigaidi misaada isiyo na idadi, zikiwemo silaha na zana za kivita, magari ya deraya, ndege zisizo na rubani na teknolojia za kisasa ambazo ziliwasaidia magaidi kuvamia na kuteka kwa kasi baadhi ya maeneo huko Syria. Abdulbari Atwani, mchambuzi maarufu wa ulimwengu wa Kiarabu na mhariri wa gazeti la Rai Yaum, ameandika mashambulizi ya wapinzani wa serikali ya Syria wakiongozwa na Jabhatun Nusra wamefanikiwa kwa kushirikiana na wanajeshi wa kigeni. Mashambulizi hayo hayakuwa ya kushtukiza, bali ni njama ambazo zilipangwa kwa miezi kadhaa nyuma na kambi ya Marekani na Israel pamoja na Uturuki ili kufifiza kushindwa utawala wa Kizayuni wa Israel huko Gaza na Lubnan. Hivi karibuni waziri mkuu wa serikali pandikizi wa Israel Nduli Benjamin Netanyahu alitoa sababu tatu zilizopelekea kusimamisha mapigano huko Lebanon. Moja ya sababu hizo ni uzito wa kufanya mapambano kwa wakati mmoja na Iran, Lebanon, Hamasi na Yemen, na akadai kuwa Hizbullah ilikuwa ni moja ya karaha kubwa kwa Israel, ambapo kusimamisha mapigano kutaisaidia Israel kujipanga ili kusubiri mapigo kutoka Iran ambayo bado hayafahamiki yatafanyika lini, wapi na ya ukubwa gani. Lakini hata hivyo, wajuzi wa mambo wanaamini kuwa Netanyahu amekubali kusimamisha mapigano baada ya kushindwa kuzuia mashambulizi ya Hizbullah na kutokana na hasara kubwa iliyopata Israel, na ameafi kusimamisha vita kwa miezi miwili akiamini kuwa wakati huo ataanzisha mashambulizi makubwa zaidi, huku akiungwa mkono na adui mwingine mkubwa zaidi wa Waislamu na Uislamu, Donald Trump, ambaye wakati huo atakuwa tayari ameapishwa kuwa rais mpya wa Marekani ifikapo Januari 20. Wakati huo huo, mshauri wa kiongozi wa kidini wa Iran Wilayati amesema kuwa haikufikiriwa kama Uturuki ingenasa katika mtego wa Marekani na Wazayuni. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Alhamisi Desemba 5, 2024, Dr. Ali Akbar Wilayati, mshauri wa kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu wa Iran katika masuala ya kimataifa, amesema machafuko ya hivi karibuni ya magaidi nchini Syria na kusema kwa bahati mbaya Uturuki imekuwa chombo katika mikono ya Marekani na utawala wa Kizayuni. Wilayati ambaye amebainisha kwamba haikufikiriwa kuwa Uturuki pamoja na historia yake ya Kiislamu ingeangukia katika mtego wa Marekani na Wazayuni. Akizungumzia nafasi ya Uturuki katika machafuko ya hivi karibuni nchini Syria, mshauri wa kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu katika masuala ya kimataifa amesema watu wa Uturuki ni Waislamu watiifu wasio na misimamo mikali, ni miongoni mwa mataifa ambayo yametoa huduma kubwa katika Uislamu na hesabu yao ni kando ikilinganishwa na wengine. Dr. Wilayati ameongeza kuwa tulikuwa na matumaini kwamba waziri wa mambo ya kigeni wa Uturuki Hakan Fidan, ambaye ni mtu mwenye uzoefu katika nyanja za kiintelijensia na sera za kigeni, angetatua matatizo hayo. Mtaalamu huyo wa masuala ya kigeni wa Iran ameyachukulia mashambulio ya kigaidi yaliyofanywa hivi karibuni dhidi ya Syria kuwa ni hatua iliyopangwa kabla na waendesha vyombo vya habari vya Magharibi na madola ya kimataifa, na akasema wanapotosha ukweli wa mambo kwamba sababu kabla ya hapo walijifanya kuwa na maoni ya umma ya nchi za Magharibi kwamba utawala wa Kizayuni umeshindwa vita vya Lebanon, na sasa wanadai kwamba kundi la kigaidi la Tahrir Sham nchini Syria hivi karibuni litaipindua serikali halali ya Bashar al-Assad. Hii ni hali ambayo imekuwa ikijionyesha mara kadhaa kwa Uturuki kutokuwa na msimamo unaofahamika vema. Ni jambo linalofahamika wazi kuwa Uturuki ni miongoni mwa mataifa makubwa miongoni mwa mataifa ya Kiislamu na ambayo yamekuwa katika mstari wa mbele na inayojulikana katika utumishi wake ndani ya Uislamu. Lakini rais wa taifa hilo Erdogan amekuwa na rais ambaye Tabiriki na hana msimamo thabiti katika siasa za ulimwengu wa Kiislamu, na ambapo amekuwa mara akishirikiana na Mazayuni na wakati mwingine kuonyesha kuwa yeye ni dhidi ya Wazayuni. Hivi karibuni ni yeye Rais Erdogan aliyeonyesha kwamba nchi yake itakuwa tayari kupeleka jeshi kupambana na Mayahudi endapo Waislamu katika mataifa yao wataamua kufanya hivyo. Lakini ushirika wake katika mzozo ulioanza upya kule Syria unaonyesha kuwa ni mnafiki ambaye anacheza karata huku na kule. Na watu namna kama hawa katika Uislamu wanajulikana na wametajwa katika Qur'ani tukufu katika sura ya pili aya ya 14 pale Mwenyezi Mungu aliposema, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Na wanapokutana na walioamini, yani wanapokutana na Waislamu wenzao, akawa katika kundi la Waislamu wenzake, anasema sisi tumeamini na tuko pamoja. Na wanapokuwa peke yao pamoja na mashetani, yani watu wasiokuwa Waislamu wenye chuki na Uislamu, husema kuwaambia kwamba hakika sisi tu pamoja nanyi, kule kwa Waislamu tunakwenda kuwadhihaki tu. Huu ndio mfano Uturuki ilivyosimama. Ni jambo la fedheha na aibu kubwa kwa msimamo wa Uturuki kuonekana Uturuki ikitoa msaada kushirikiana na Israel kwenda kuivunja na kuiondosha serikali ya Bashar al-Assad katika madaraka isivyokuwa halali, na baya zaidi ni kule kushirikiana kwake na Israel. Lakini la mwisho niseme kwamba Uturuki ina historia kubwa zaidi katika ulimwengu wa Kiislamu, kwa sababu Uturuki imeanza kuitawala dunia kwa dola ya Uthman, inaitwa Daula Uthmania au Ottoman Empire, kuanzia mwaka 1200 na ilikuja kuanguka mwaka 1924 kule Istanbul. Ni nchi ambayo ilieneza Uislamu kwa bidii kubwa sana kote ulimwenguni, lakini ni ajabu sana kuona Uturuki leo inakuwa ni unafiki na inasimama katikati ya haja kubwa ya Wafalastini, wako katika hali ngumu na mbaya, na katika jambo ambalo linahusu Waislamu wote, lakini Uturuki inashirikiana na Marekani na ipenda kushirikiana kadhalika na Israeli ili kuidhuru Syria. Wakati hayo yakiendelea, taarifa iliyotoka jana na duru za Syria zinasema kwamba karibu magaidi 2000 wakufurishaji wanaoungwa mkono na mataifa ya kigeni wameuawa kaskazini mwa nchi hiyo ya Kiarabu katika mashambulio ya pamoja yaliyofanywa na jeshi la Syria kwa kushirikiana na Rusia. Magaidi hao wameuawa katika operesheni za hivi karibuni za kijeshi ambazo zililenga maeneo ya mkusanyiko ya magaidi. Hapo awali iliripotiwa kuwa jeshi la Israeli lilianzisha mfululizo wa operesheni zilizofanikiwa kaskazini mwa Hama na kupanua eneo la usalama kuzunguka mji huo kwa kilomita 20. Wakati huo huo, magaidi wa kufurishaji na vyombo vya habari katika nchi za magharibi na za kieneo zinazowaunga mkono zimeanzisha kampeni kali ya propaganda kwa madai kuwa magaidi hao wameingia Hama. Jeshi la Syria likishirikiana na jeshi la Rusia limetekeleza operesheni kubwa ya kukabiliana na ugaidi na kusababisha magaidi na wafuasi wao wa magharibi kuanzisha kampeni kamili ya vyombo vya habari kwa lengo la kuchafua jitihada za majeshi ya Syria dhidi ya ugaidi. Wakati huo huo, serikali ya Iran imesema kuwa itakuwa tayari kuangalia uwezekano wa kupeleka jeshi la Iran kule Syria kuisaidia serikali ya nchi hiyo endapo itaombwa kufanya hivyo. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi amesema Iran iko tayari kufikiria kupeleka wanajeshi Syria ambako serikali inapambana na ugaidi uliozuka upya iwapo Damascus itatoa ombi rasmi. Katika mahojiano ya mtandao wa habari ya Al-Arabi Al-Jadid, Araghchi ameonya kuwa mashambulizi ya kushtukiza yaliyofanywa na makundi ya kigaidi kaskazini magharibi mwa Syria yanaweza kuwa tishio la usalama zaidi kwa nchi jirani kama Uturuki na Iraq kuliko Iran. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran ameelezea wasiwasi alionao kuhusu uwezekano wa kuvunjika mchakato wa Astana ambao ni mpango wa kidiplomasia ulioanzishwa mwaka 2017 ukihusisha nchi tatu kuu wadhamini ambazo ni Rusia, Uturuki na Iran. Mchakato wa Astana ulianzishwa ili kuwezesha kufanikisha mazungumzo ya majadiliano kwa lengo la kusuluhisha mzozo wa Syria, lakini ufanisi wake umekuwa ukiangaliwa kwa wasiwasi kutokana na kuendelea kuongezeka machafuko na mashambulio yanayofanywa na magaidi dhidi ya Syria. Chini ya mpango huo, nchi tatu zilijitolea kuzuia kuibuka tena hujuma za wanamgambo nchini Syria. Hata hivyo, kuongezeka kwa vitendo vya kigaidi hivi karibuni kumepelekea kutolewa lawama na ukosoaji dhidi ya Uturuki, ikiwa ni muungaji mkono mkuu wa wanamgambo ambao wamekuwa wakipewa msukumo na mataifa ya kigeni nchini Syria tangu mwaka 2011 kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake. Katika mahojiano hayo na Al Arabi Al Jadid, Araghchi amezungumzia pia ziara yake ya hivi karibuni mjini Ankara, akibainisha kuwa Tehran imekuwa mara Kwa mara ikitaka kufanya mashauriano na mazungumzo na Uturuki kuhusiana na tofauti hizo, na akaongeza kuwa kuna maandalizi yanayoendelea kufanywa kwa lengo la kutuliza hali ya mambo nchini Syria na kuandaa fursa ya kupatikana suluhisho la kudumu. Kuhusu uhusiano wa Irani na washirika wake katika mhimili wa mukawama, waziri huyo wa mambo ya nje wa Iran amesema Irani haiamrishi mirengo ya mukawama katika nchi za Kiarabu na haina uhusiano nayo wa kitaasisi, bali inaunga mkono piganio lao na kutoa msaada pale inapohitajika. Wakati huo huo, leo siku ya Ijumaa Desemba 6, 2024, utawala wa Kizayuni wa Israel umeshambulia kwa mara kadhaa hospitali ya Kamal Adwan na majengo kadhaa ya karibu na makazi ya raia kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kuwaua shahidi wa Falastini wasiopungua 30 na kuwajeruhi wengine wengi. Hossam Abu Safia, mkurugenzi wa hospitali ya Kamal Adwan, amesema kulikuwa na mfululizo wa mashambulizi ya anga katika pande za kaskazini mwa magharibi mwa hospitali hiyo. Abu Safia amebainisha kuwa hali katika hospitali hiyo na viunga vyake ni ya majanga, huku kukiwa na idadi kubwa ya majeruhi wakiwemo wafanyakazi wanne wa kada ya tiba. Amesema tunashangaa kuona mamia ya miili katika mitaa iliyozunguka hospitali hiyo. Sambamba na mashambulio hayo ya kinyama, vikosi vya jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel vimeendesha kampeni kubwa ya kuwakamata wagonjwa, watu wao wanaokaa nao na watoaji huduma na kuwalazimisha wengine waondoke hospitalini hapo na kuelekea katika mji wa Gaza. Mkurugenzi wa hospitali ya Kamal Adwan ameeleza pia kwamba hospitali hiyo imekosa madaktari wa upasuaji na vifaa vya matibabu vinakaribia kwisha kabisa. Maripota wa vyombo vya habari walioko hospitalini hapo wameelezwa kuwa wagonjwa na wafanyakazi katika hospitali ya Kamal Adwan wamerowekwa kwenye dimbwi la damu baada ya mashambulio mengi ya ndege zisizo na rubani za jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel kwenye kituo hicho cha tiba kilichozingirwa. Inafaa kukumbuka kuwa tangu Oktoba 5 mwaka huu, jeshi la utawala haramu la Israel limeanzisha mashambulizi makubwa ya ardhini kaskazini mwa Gaza, ambako Wapalestina wanasema lengo la mashambulio hayo ya kinyama ni kutaka kulinyakua na kulikalia kwa mabavu eneo hilo na kuwahamisha wakazi wake kwa nguvu na kisha kuliyahudisha na kulibachika jina bandia la Israel. Tokea Oktoba 7, 2023 ulipoanzishwa vita vya kinyama vya mauaji ya kimbari huko Gaza, hadi sasa utawala wa Kizayuni umeshawaua shahidi wa Falastini wapatao 44,612, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, na kuwajeruhi wengine 105,834. Hayo ndio tulizokusanya katika taarifa zilizopatikana hii leo. Muhimu katika taarifa hizi ni kwamba Syria tayari imewaua magaidi waliovamia 2,000 na maeneo ya Hama na maeneo mengine waliokuwa wameyateka vile vile yamekombolewa. Barabara kuu ambayo ni muhimu katika usafirishaji nayo pia imekombolewa, na hali ya magaidi hawako katika hali ya salama, wamezingirwa na namna ya kupata msaada hawana, na ni kinyume kabisa na vinavyoripoti vyombo vya magharibi kwamba mji wa Hama umechukuliwa na magaidi, ambapo jeshi la Syria linasema taarifa hizo kuwa si za kweli. Vita ni vita, madhara yake ni makubwa, hasa kwa uhai wa binadamu, ambapo hiyo ndio haki ya msingi ya kila mwanadamu, ile haki yake ya kuishi. Kwa hiyo panapotokea kuuliwa hata mtu mmoja ni kosa kubwa kuliko kosa lolote jingine analoweza kufanya mwanadamu katika ulimwengu. Kwa hiyo vita huleta maafa, vita huleta ufukara, vita huleta maradhi na kila aina ya madhara. Tumwombe Mwenyezi Mungu aweze kuleta usahilifu, jambo liweze kufikiwa muafaka na mashauri yanayoendeleza sehemu mbalimbali na katika ngazi mbalimbali yapate mafanikio na makubaliano, ili hali iwe salama na vita vimalizike, na Syria ibakie kuwa ni nchi salama na yenye utawala halali ambao ni wa Rais Bashar al-Assad wa Syria, kiongozi halali, na haya makundi yaliyoundwa na kigenge cha Marekani na Israeli yashindwe na Mwenyezi Mungu ayaangamize. Katika makundi ya magaidi wanaopigana dhidi ya serikali ya Syria, ndani yake kuna Mayahudi, kuna askari wametoka Ukraine ambao wameletwa na Marekani pale, lakini Marekani wenyewe wako pale na majeshi yao na vifaa vyao na wanakalia eneo la Syria kwa muda mrefu, huku wakiiba mafuta mchana na usiku. Kwa hiyo hali hii ni nzito kwa upande wa Syria, na ni lazima vita vya Lebanoni visimame kwa lengo la kutaka kuivunja nguvu Syria, ambayo ndio njia ya kuweza kuwapa msaada watu wa Lebanon na kufikisha msaada katika eneo la Gaza. Na rais wa Marekani aliyopo madarakani Hivi sasa Biden ameshatoa tamko kwamba iwapo Syria itaacha kutoa msaada kwa Hezbollah, itaacha kutoa msaada kwa Hamas, basi majeshi ya Marekani yataondoka pale. Kwa hiyo ni nia ya Marekani kutaka kuimaliza Gaza na kuwamaliza watu wa Gaza. Kwa hiyo kile kinachoonekana wa Marekani kuwa wanakwenda kukaa kwenye mikutano kule Cairo kutafuta amani ni uongo, bali wanakwenda kukaa kwenye mkutano kutaka kujua fikra za watu wa Gaza ni nini, ili watafute mbinu za kuweza kuwamaliza. Marekani haina usalama na haina kheri kwa ajili ya Waislamu mahala popote walipo, na mahala popote wa Marekani walipo katika nchi za Kiislamu na za Kiarabu ni kwa maslaha yake ya mafuta na wizi mwingine wa kupora mali kupeleka Marekani, wala si kwa sababu ya Uislamu, bali wao shabaha yao kubwa zaidi kuliko zote ni kutaka kufuta Uislamu usiwepo. Tuwe na tahadhari na Marekani na tuwe tunafahamu kwa Marekani ndio adui wa kwanza wa Waislamu na ndiye anayesababisha na kusimamia mauaji ya ndugu zetu Waislamu wa Kristu katika Falastini. Anayesimamia mauaji yale ni Marekani. Tusisahau Suratul Fil na tusahau vile vile wenye kuweza wasome Tabatiada. Zote hizi ni sura za kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu baada ya kusoma, ili kumwomba Mwenyezi Mungu awaangamize wale wanaotaka kuwaangamiza wenzao pasipokuwa na sababu. Na idadi yake hizi sura kama Suratul Fil idadi yake inafika mpaka 10,000, lakini anayeweza asome 10, anayeweza asome 100, anayeweza asome 1000, na muombe Mwenyezi Mungu avunje nguvu zao na awasambaratishe, na haki ya wanaotaka haki yao ipatikane, na ardhi ya Falastini na hasatan Masjidul Aqsa iweze kuwa mikononi mwa Waislamu kama ilivyo ni msikiti. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.